Tangu hii story ya Shakahola ianzie, hamjawahi sikia First Lady wa Kenya ule anajiitanga Rachel Ruto hajaiongea. Mnajiulizanga kwa nini hajaiongea? Huyo ndiye mkubwa wa hiyo Shakahola, na hatuwezi ogopa kusema ni yeye. Kitambo kabla hiyo mambo ya Shakahola ikuje, kila Wednesday huyo alikuwa anaenda huko State House, alikuwa anaongea na tanks, sijui anaenda wapi, siku hizi amejificha, mkora yeye. Huyo mama ajitokeze atueleze kwa nini, na kama ameokoka zaidi, kwa nini hii kitu akemei? Na tunataka Raila Odinga aende huko tujue na ni wangapi wamekufa. Randa.
Jambo.
Kwanza ni kushukuru jamaa hapa ameongea, naitwa Ibra. Na ningeomba watu wa media, hiyo content ya Ibra kama umesikiza vizuri, kuna mahali ina make sense. Kwa hivyo Ibra tunakushukuru sana. Watu wa media hiyo upload, hata kama mtaweka yangu, lakini ya Ibra muweke. Hakika huyu jamaa ameongea kama statesman, ameongea kama mbunge na ameongea kama mtu anapenda nchi yake. Ya kwanza ninaenda kwa mada direct. Leo tumeshangaa sana kuona president wa Kenya amekatazwa kuingia huko Shakahola. Sasa tunashindwa kama hata ni opposition, kama hata ni presentation ya opposition, kwa nini mkataze media na mkataze Raila Amolo Odinga? Simtafuta kitu moja. So hii mambo ya Shakahola iko na kitu. Na nataka niwaambie hivi Jacaranda, tangu hii story ya Shakahola ianzie, hamjawahi sikia First Lady wa Kenya ule anajiitanga Rachel Ruto hajaiongea. Mnajiulizanga kwa nini hajaiongea? Huyo ndiye mkubwa wa hiyo Shakahola, na hatuwezi ogopa kusema ni yeye. Kitambo kabla hiyo mambo ya Shakahola ikuje, kila Wednesday huyo alikuwa anaenda huko State House, alikuwa anaongea na tanks, sijui anaenda wapi, siku hizi amejificha, mkora yeye. Huyo mama ajitokeze atueleze kwa nini, na kama ameokoka zaidi, kwa nini hii kitu akemei? Na tunataka Raila Odinga aende huko tujue na ni wangapi wamekufa. Juu kila siku tunaona kwa ma TV, tunasikia kwa maredio, watu wengine wanasema watu wao walikuwa Shakahola, hadi wa leo hivi hawajapatikana, wako wapi? So Raila Odinga anapoingia huko, si kazi yake, hiyo ni kazi yake. Na Mkenya anataka kujua haki through Raila Amolo Odinga. Juu hii serikali ya ukora hii Kindiki na watu wake, sisi tukienda maandamano wanakuja hapa wanatuchunga kama mabuzi, lakini tukitaka kujua haki wao wa kwanza ndio wanafichanga. Siku hizi hata hatusikii mambo ya huko North Rift, hatusikii mambo ya verdict, kwa sababu hii serikali ya ukora inataka kuficha kila kitu na hataki kila mtu ajue. So nauliza Raila Amolo Odinga, rudi huko kesho wakukataze ama wakupige. Sisi wa Kenya tuamke sisi wote, tuweke hii nchi into ashes, na hatuogopi kusema hivyo. Number 2, hii mambo ya maandamano, Raila Amolo Odinga, hata wewe kuna umetulet down. Wacha wabunge waongee na huko, sisi tuende maandamano. Kwa sababu gani? Sisi tunataka ile safa yetu ifunguliwe, tujue nani alishinda hii election, na si kujua, tunataka kutukonfirmia wa Kenya Raila Odinga aliwin, na sisi watu wa Azimio tunataka kujua ile haki yetu. Number 2, tunataka cost of living iende chini, na mwenye anafanya hivyo tu ni Raila Amolo Odinga. Siku hizi huyu jamaa ameanza kutax, na kuna rafiki yangu hapa pia amesema tukiendelea vile na tax bila mtu kumwangalia, tutajipata kila hata sisi tunataxiwa mambo ya hewa. Hii ni serikali bandia ambayo haijui mwelekeo. Sasa hii nimeona kwa TV ati mtu wa 100,000 anataxiwa over 38,000. 38,000. Hii pesa kidogo wanaachiwa. Hii pesa ingine kidogo wanaachiwa. Ndio hiyo kila kitu wananunua iko juu. Hakuna hata kusave. So kama mtu wa 100,000 hajikimu yeye mwenyewe, ni yule mama mboga anauza sukuma huko. Si yule mama mboga atakuwa anauza tuboga twake na ile sukuma yake imebakisha anaenda kupika nayo. Hakuna biashara tunafanyiwa na hii serikali. So Raila Amolo Odinga, rudi rudi tufanye maandamano. Hii serikali bandia hakuna mahali inapeleka Mkenya.
Asante sana brother yangu Ibrahim. Kuna kitu umeongea. Huyu mtu anaitwa na mimi nikikuja hapa lazima nitaje mambo ya Mount Kenya. Huyu William Samoei hakupiga Waluhya, hakupiga Wajaluo, alitupiga sisi. Hajai hata siku moja kusimama hivi akatuomba msamaha kama jamii ya Wakikuyu. Lakini sisi tukimvote, anatumia viongozi wetu, anawanunua na pesa. Ati siku hizi hata bill moja ya kusaidia Mkenya, mtu wa Mount Kenya, amewekwa mfuko. Akina Joe Nyutu na akina wengine, hakuna leo kupitisha bill. Bill ambayo inasaidia mwananchi ambaye aliweka hiyo serikali hapo, ambaye alivotia William Samoei Ruto. So viongozi wetu wa Mount Kenya, kuweni wajanja, mmeambiwa na si mimi tunaongeanga. Kama makabila ingine najua sisi wenyewe watu wa Mount Kenya tunapumua vibaya na huyu William Samoei Ruto. Kwa nini nyinyi msiendelee? Juzi tumeona Musalia Mudavadi anaitwa pale kuongea. Dakika moja, Mr. Speaker. Ati ana Williams ana kwa delegate ya IMF, Musalia Mudavadi yako hapo. Lakini Rigathi Gachagua ambaye anajiita kingpin wa Mount Kenya hayuko hapo. Kama anatolewa ati Musalia Mudavadi anatumiwa kwa nje na William Ruto akafanya government business, lakini Rigathi Gachagua ile kazi ashaitumwa nje, alikuwa ametumwa Drama Festival huko Botswana, na huyo ndio mnatuambia ati ni kingpin wetu. So huyu mtu hata William Ruto hana nini na yeye. Kura iliibiwa, tukubaliane hivyo. Kura iliibiwa, tukubaliane hivyo. So Rigathi Gachagua, umeona mahali umejiposition katika hii serikali. Na kama unajiita kingpin wa Mount Kenya, kwanza come clear, utuambie wewe masuala ya serikali, yani in short government business zikifanyika, wewe unatuma bwana drama Botswana. Na viongozi ambao wajinga umetuletea Mount Kenya kama akina Kagombe, ati minister ambaye anaweza toka Mount Kenya, William Ruto alikaa out of 10 million Mount Kenya people akachagua Moses Kuria. Huyo wazimu ndiye anaturepresent kama sisi watu wa Mount Kenya. So sisi watu wa Mount Kenya nataka kuambia hivi nikimalizia. Hii serikali si yetu. Hii serikali ni ya William Ruto. Na ingekuwa yetu tungekuwa tunaongea anatusikiza. So asanteni sana Jacaranda, na naomba rambirambi zangu kwa Mama Mukami Kimathi. Huyo tu tunajua ni shujaa wa Mau Mau. Hawa wengine akina Ndindi Nyoro, hawa ni maumbo wa koko ambayo wamejiweka ngozi. Akina Gachagua ni maumbo wa koko. So tunaomba rambirambi zetu. Najua tumeenda hata watu wa Jacaranda tumetuma rambirambi zenu. Asanteni sana.
Asante. Number 3.